Nilikuwa namsikia rais wa Al Masry jana baada ya draw kufanyika, anahofia kucheza na Simba. Anasema binafsi sikutamani kukutana na Simba, aitamani kukutana na timu nyingine kwa sababu Simba ndio imekuwa kiboko wa Waarabu. Once anapocheza na dhidi ya Waarabu, Waarabu wenyewe wanamuogopa Simba. We timu kubwa kama National Ahly, mabingwa mara 11 barani Afrika kwa ubora, wakipangwa na Simba wanajawa na hofu kama vile wanaogea nje. Sasa jiulize huyu Al Masry, timu namba 4 pale Misri. Maana yake sisi tuna uhakika kwenda robo finali. Tunaenda kuanzia away. Jana nimempigia simu mwalimu Fadlu Davids. Maana wao walitangulia kufika sababu walikuja na ndege kutoka Mtwara. Wameingia mida saa 6 hapa Dar es Salaam. Sisi tumeingia saa 2 usiku kwa sababu tulikuja na basi. Nikamwambia mwalimu Fadlu, umewaona Al Masry? Akaniambia nimewaona. Umewaona eh? Sasa msimu huu
Ya unazungumza kwamba mazungumzo yako kati wewe Dr. Mohamed pamoja na kocha wa Simba.
na coach yes, nimwambia mwalimu wewe umewaona wapinzani wetu? Akaniambia yes, nimewaona. Unawafahamu vizuri? Akaniambia yes, I know them very well. Nikamwambia okay. Sasa wanaongoza goli moja na second half goli la pili, na hatimaye tutarejea Bongo tukiwa na mtaji wa magoli mawili. Kazi itakayobakia Benjamin Mkapa sisi kumaliza biashara na hatimaye kuingia nusu finali ya CAF Confederation Cup. Kutizama draw ya CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League ambayo ilikuwa inachezeshwa pale katika jiji la Doha nchini Katari. Msemaji la CAF Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba pamoja na CEO Zubeda Hassani Sakuru walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wana special invitation kutoka CAF ambao waliweza ku witness tukio lile ambalo lilikuwa likiendelea pale Doha Katari. Wao tumepangwa na Al Masry kitakwimu au kihistoria sio timu ndogo Al Masry.
Kwanza kabla sija kukata kauli, baada tu ya kuona tayari draw imetoka na mpinzani wenu ni Al Masry, we umeipokeaje kwanza kabla hujaendelea?
Mimi nilipokea kwa furaha kwa sababu sisi Waislamu tunasema kisasi la haki. Yaani kisasi ni haki. Unajua mwaka 2018 mimi nilikuwa Benjamin Mkapa wakati tunacheza na Al Masry, dakika ya 65 umeme ulikatika siku ile. Kuna mvua kubwa sana. Dakika 65 67 umeme ukakatika. Tukakaa kama dakika 15 tunasubiria umeme urudi.
2018.
Hiyo 2018 maji yakajaa uwanjani. Ulivyorudi tukasema huo. Kwa hiyo ile neno huo itokana na ile mechi ya mwaka 2018 ilikuwa ni Simba dhidi ya Al Masry. Emmanuel Arnold Okwi alikuwa ndio mchezaji aliongoza eneo la ushambuliaji, eneo la mbele. Jukina Juko Mushidi, Asante Kwasi walikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao tulikuwa nao kwenye kikosi. Bahati mbaya na isivyo bahati, siku ile tulikuwa na takwimu bora sana. Tulipiga mashuti 32 ambayo yalikuwa yanaelekea golini, lakini yaliyolenga lango yalikuwa ni mashuti 17, shot on target. Tulipata nafasi za kufunga, tulikuwa tunatengeneza nafasi 9, ila nafasi mbili peke yake ndizo ambazo tuweza kuzitumia kuwa magoli. Maana yake kama na kila nafasi ambayo tuitengeneza tungeweza kuitumia vyema kufunga goli, maana yake siku ile Al Masry alikuwa anaweza kufunga goli 32. Ingekuwa ni maajabu ya soka duniani. Lakini kwa isivyo bahati tukawa tumepoteza tumetoa suluhu ya 2-2 na tukawa tumeondoshwa kwenye hatua hiyo, wao wakasonga mbele kwa unajua mechi wewe umezungumza hapa tu, mechi ilianzia Benjamin Mkapa ikaishia away. Haikuanzia away ikaja Benjamin Mkapa. Ilianzia hapa Benjamin Mkapa suluhu ya 2-2, alafu tukaenda away. Nakumbuka away Emmanuel Arnold Okwi aligongesha miamba mara mbili kwenye first half dakika 37 na dakika 39. Unanielewa vizuri? Na mpaka dakika 90 mwamuzi anapuliza kipenga, tukawa na 0-0 matokeo, sare ya bila kufungana, tukaondoshwa nje kwa kanuni ya goli, magoli mengi ya ugenini. Maana yake wao walipokuja hapa walifunga magoli mawili dhidi ya mawili na sisi mawili, tulipoenda kwao tukatoa draw draw. Kwa hiyo Simba angepata hata sare ya 1-1 kule away, tulikuwa tunapita sisi kwa kanuni ya goli la ugenini. Kwa hiyo tukawa tumeondoshwa. Wanakuja Benjamin Mkapa, tunaenda kwao kwanza tarehe 8 mpaka tarehe 9 tutakuwa tuko away, maana yake tunakwenda Misri. Tunakwenda kuwauliza maswali magumu. Ile sare waliipataje mara ya mwisho? Ile miamba miwili ambayo Emmanuel Arnold Okwi aligongesha miamba, kwa nini haikuwa goli? Possibly tuna imani, tumeiona Simba kwenye group stage ya Confederation Cup namna ambavyo ilikuwa na tactical approach nzuri ya kucheza mchezo ya away. Was the best. Simba ndio imekuwa timu bora kwenye kombe la shirikisho ambayo imefanya maajabu kwenye michezo ya ugenini. Unanielewa? Yes, tumeshinda dhidi ya Bravo kama unakumbuka.
Ni makwizi, lakini pia umeona tumefanya tumekuwa na eneo zuri la uzuiaji kwenye eneo la zoni yetu ya ulinzi. Ni timu ambayo imeruhusu magoli machache kuliko timu yote kwenye CAF Confederation Cup, lakini timu ambayo imefunga kila mchezo kwenye hatua ya group stage ya CAF Confederation Cup. Maana yake tuna wastani wa kufunga kila mchezaji, kila opponent ambaye tunakutana naye. Tunakwenda Ismailia, tuna uwezo wa kupata goli, ingawa nao pia wanaweza kupata goli dhidi yetu sisi.
Wako nafasi ya 4 kwenye ligi yao. Ubora wa ligi ya Misri nadhani ndio ligi namba 1 barani Afrika kama sikosei.
Kwa Afrika ligi namba 1, lakini sisi Tanzania ligi namba 4. Tupo ligi namba 4 na hiyo sisi haituondoi. Tushamfunga National Ahli hapa zaidi ya mara 4 Benjamin Mkapa akiwa anaongoza ligi kule kwao. Tumeenda kwao International Cairo, mara mwisho mimi nimeenda International Cairo Misri, na mimi nilikuwepo kwenye mechi ya Simba anacheza na Ahly uwanja wa International Cairo. Tumewatoa jasho kwa bao 2-2 kama unaikumbuka hiyo game ambao Simba tukatolewa kwa kanuni ya magoli ya ugenini. Walikuwa wamejaa wengi uwanjani zaidi ya mashabiki 80,000, lakini tukawa surprise tukatolewa kwa sare kwa kanuni ya goli la ugenini. Lakini hapa alishakuja Benjamin Mkapa mara kadhaa National Ahly kutoka ligi namba 1 barani Afrika, ameshapokea vichapo zaidi ya mara 3 hapa. Kwa hiyo sisi haituondoshi kwamba kama yeye anatoka ligi bora na sisi pia ni bora. Kimataifa, inapokuja kimataifa Simba ndio role model wa soka hapa ukanda huu wa CECAFA. Na kutaka kuprove hilo, ndio timu pekee ambayo imebakia kwenye hatua hii ya robo finali. Ukiangalia, ukianzia kwenye Ghuba Uajemi, njoo Sudani Kaskazini, Sudani Kusini, Somalia, Kenya, Uganda, shuka Zambia, Kongo, Rwanda, kote huku timu pekee ambayo inawakilisha ukanda huu wa CECAFA zone ni Simba Sports pekee yake kwa hiyo hatua ya michuano. Ingawa Al Hilal Omdurman wanatokea kaskazini, lakini sisi hatuwatemu kama East Africa CECAFA, unanielewa? Kwa hiyo kwa ubora huo nakupa message kwamba sio timu ndogo. Nilikuwa namsikia rais wa Al Masry jana baada ya draw kufanyika, anahofia kucheza na Simba. Anasema binafsi sikutamani kukutana na Simba, aitamani kukutana na timu nyingine kwa sababu Simba ndio imekuwa kiboko wa Waarabu. Once anapocheza na dhidi ya Waarabu, Waarabu wenyewe wanamwogopa Simba. We timu kubwa kama National Ahly, mabingwa mara 11 barani Afrika kwa ubora, wakipangwa na Simba wanajawa na hofu kama vile wanaogea nje. Sasa jiulize huyu Al Masry, timu namba 4 pale Misri. Maana yake sisi tuna uhakika kwenda robo finali. Tunaenda kuanzia away. Jana nimempigia simu mwalimu Fadlu Davids. Maana wao walitangulia kufika sababu walikuja na ndege kutoka Mtwara. Wameingia mida saa 6 hapa Dar es Salaam. Sisi tumeingia saa 2 usiku kwa sababu tulikuja na basi. Nikamwambia mwalimu Fadlu, umewaona Al Masry? Akaniambia nimewaona. Umewaona eh? Sasa msimu huu
Ya unazungumza kwamba mazungumzo yako kati wewe Dr. Mohamed pamoja na kocha wa Simba.
na kocha yes, nimwambia mwalimu umewaona wapinzani wetu? Akaniambia yes, nimewaona. Unawafahamu vizuri? Akaniambia yes, I know them very well. Nikamwambia okay. Sasa wana Simba, zawadi pekee ambayo wewe unaweza ukawapa tofauti na makocha wengine 12 ambao katika misimu mitano wamepita Simba, ni sisi kutupeleka hatua nusu finali ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Akaniambia don't worry, naenda kuipeleka Simba Sports Club hatua ya nusu finali. Kinachotakiwa kufanya nyinyi mashabiki ni kujitokeza kwa wingi Benjamin Mkapa mechi ya pili, tujaze full house pale, apuliziwe pumzi ya moto, si twende nusu finali. Mwalimu Fadlu Davids tangu jana amemjua mpinzani wake. Kazi kubwa anayoifanya pamoja na kocha wa video analysis yule Kaize ni kuwasoma wapinzani wao kupitia video, ni kuwasoma wapinzani wao kupitia mechi zao za ligi ambazo wamecheza mwaka mzima mwaka jana na msimu huu mechi ambazo wamecheza, lakini pia mashindano ya kafu namna gani ambavyo wanacheza play style in tactical approach ambayo iweze kumsaidia mwalimu Fadlu kuwajua wapinzani wake na namna gani ambavyo anaweza kaenda away akapata matokeo. Unanielewa? Na niseme tu timu imefika jana, jana hiyo hiyo imeingia mazoezini baada tu kusikia opponent wake imeingia mazoezini, na leo timu itakuwa pale Mo Simba Arena ikiendelea kutrain, kujiandaa na dabi, kujiandaa na mechi ya Coast tarehe 1, kujiandaa na dabi ya Mzizima tarehe 24, lakini pia kujiandaa dabi ya Kariakoo tarehe 8, lakini pia kujiandaa dhidi ya wapinzani ambao ni mwezi wa 4 tunacheza nao Aprili 8 mpaka 9 pale Ismailia. Niseme tu tunakwenda kuwashangaza wa Afrika, tunakwenda kuishangaza bara la Afrika, tunaona kupata matokeo pale Al Masry kwa bao 2, then Benjamin Mkapa tutakuja qualify kwa wingi wa magoli mengi, na hatimaye Simba hiyo nusu finali na CAF ranking itakuwa imesogea. Tutatoka timu namba 6 barani Afrika kwa ubora, tutasogea mpaka timu namba 4 mpaka namba 3 barani Afrika kwa ubora inshallah.
Tuje sasa kwenye technical bench, kwa maana ya benchi la ufundi. Mwalimu Fadlu unamwona ni mwalimu ambaye anaweza kufikia hayo matamanio yenu na kuvunja ule mwiko wa kucheza robo finali kwenye michuano ya Afrika?
Of course yes, niliwaambia kocha Fadlu Davids ni mwalimu ambaye anatumia mfumo wa Kijerumani unaitwa Gegenpressing. Nini maana Gegenpressing? Hii ni German terminology ambayo imekuwa describe au imekuwa defined kwamba whenever team losing the ball, whenever team losing possession, react very immediately to bring back the ball. Timu inapopoteza mpira ina react haraka kuja kurudisha mpira kwenye maa yake. Ndicho kitu ambacho Mwalimu Fadlu Davids baada ya kutoka South Africa kuja kujoin na Simba ameintroduce ndani ya klabu ya Simba. Ukiangalia zile four parameters ambazo ni core value principles za Gegenpressing, maana yake rest defense, kutengeneza umbo zuri wakati wa kuzuia timu ikiwa haina mpira. Ndicho anachokifanya Mwalimu Fadlu, namna ambavyo eneo la defensive kuanzia kiungo cha chini mpaka back four wanavyo react haraka kutengeneza umbo lao zuri au shape yao zuri ya uzuiaji pindi wakiwa hawana mpira. Ukiangalia namna hunting packs. Hunting packs maana yake ni kushambulia kwa wingi. Watu wanashambulia kwa wingi. Kwa mfano mmenyang'anywa mpira, mnakwenda kufanya ile high pressing. Mnawafanyia high pressing wapinzani mkiwa wachezaji watatu mpaka wanne. Automatically inawatengenezea pressure ambayo itawapelekea kurudisha mpira kwenye himaya yenu. Unanielewa vizuri? Yes, lakini ukiangalia rest defense ambavyo inafanya kazi, namna ambavyo unaweza kutengeneza immediate pressure kwa mpinzani. Ukitengeneza immediate pressure, mpinzani akiwa na mpira, anakuwa na mpira, lakini kwa sababu umeshamtengenezea immediate pressure, individualism, anaweza kutengenezea pressure akakurudishia mpira kwenye himaya yako na hatimaye ukachukua mpira ukaanza build up phase vizuri. Unanielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo kimsingi Gegenpressing imefanya kazi kubwa ndani ya klabu ya Simba, na mfumo huu wa Kijerumani wa Gegenpressing umekuwa ni mfumo maarufu ambao ulizinduliwa mwaka 1975 huko Ujerumani Magharibi, ambako makocha wakubwa sana duniani kama Jurgen Klopp alivyokuwa Borussia Dortmund pamoja na Liverpool wamekuwa wakiutumia mfumo huu na kuwanufaisha, na umekuwa ni mfumo ambao bara Amerika, Latin America, Asia na Ulaya wameutumia mengi. Kocha kama Pep Guardiola Man City, kabla hajaja Man City ametumia akiwa pale Barcelona kwa mfumo wa triangle. Manake ukimwona Xavi, Iniesta, ukimwona Xavi Hernandez pamoja na Iniesta Andre pamoja na Messi kwa mbele, ule mfumo mtatu ndio mfumo huu ambao una generate immediate pressure kwenye line hii ya Gegenpressing ambao imenufaisha makocha wengi. Lakini kocha sasa hivi amewatumia mfumo pia kama huu ni Mikel Arteta wa Arsenal. Angalia namna ambavyo Arsenal wanavyo react kwenye eneo lao la juu la ushambuliaji, kwenye kufanya pressing, counter attack to press. Ndicho ambacho Mwalimu Fadlu anakifanya ndani ya klabu ya Simba. Zamani ulikuwa unaona Simba ikinyang'anywa mpira kwenye eneo la zoni yao kwa mfano, au kwenye eneo la mid area, eneo la katikati, kuupokonya na mpira kurudisha kwenye himaya inachukua dakika nyingi, dakika 5 mpaka 10 mpaka 20. Lakini sasa hizi Simba ikinyang'anywa mpira haichukui dakika 3, mpira umerudi kwenye himaya yake. Ni kwa sababu ya mfumo ambao Mwalimu Fadlu Davids ameintroduce na klabu ya Simba, na wao yes umetulipa. Angalia namna ambavyo alivyo press Al Ahly Tripoli kuna uwanja wa International Tripoli pale Libya, unanielewa? Namna ambavyo Al Ahly Tripoli walikuwa wazuri kwenye kufanya pressing, mashambulizi ya kushtukiza, namna ambavyo walikuwa na viungo hatari kwenye eneo la katikati, lakini akawawekea Yusuf Kagoma, Fabrice Wamangoma, juu yake Jean Charles Ahoua. Kwa kutumia mfumo huu aliweza kuwatengenezea mazingira hatarishi wao kujikuta kwamba hawasogei eneo la mbele, na most of time wanacheza kwenye eneo lao la chini, kwenye road block.
Mfumo wa Kijerumani ndio mfumo ambao alikuwa anatumia Sead Ramovic akiwa Yanga.
Ndio huo mfumo ambao No, Sead Ramovic sio kocha.
Si Mjerumani?
Yule sio kocha, yule ni mcheza show wa Hollywood, ni Chuck Norris, Saidi Ramadhani.
Si Mjerumani?
Yule sio kocha.
Sead Ramovic.
Ndio Saidi Ramadhani, hiyo CDC hiyo ni inaitwa Saidi Ramadhani ndio jina lake.
Si ndio ile gusa, ndio hiyo gusachia.
Hiyo gusachia iko kwa Simba, sio kwa huko unakozungumzia wewe. Unanielewa? Kwa hiyo mimi naamini ukiangalia namna ambavyo wamecheza na CS Constantine kuna mechi ya away, angalia dakika za mwanzoni, dakika ya 9 mpaka 15 Shabalala anapata bao. Makosa madogo ya kizuiaji kwenye eneo la zoni yetu na kutokurejea kwenye mchezo haraka kwenye second half ndio alipelekea sisi tuka concede goli za haraka haraka. Che Malone Fondoh, Abdulrazak Hamza, namna ambavyo walijenerate makosa kwenye eneo la box lao la uzuiaji ndio ambao lilipa mnufaiko hawa CS Constantine. Unanielewa? Otherwise ile mechi tulikuwa tumeitawala kwenye ardhi ya away ya Constantine pale. Unanielewa? Njoo Benjamin Mkapa, namna ambavyo mwalimu alisoma makosa yale akayageuza kuwa mnufaiko. Dakika ilikuwa dakika kama ya 65. Unakumbuka namna ambavyo defense yao ilikuwa ngumu. Wakasema oh, hawa wamekuja kucheza kwenye eneo la mwisho la kuzuia. Most of time wacheza watu 8 mpaka 9 nyuma ya mpira. Hawaendi mbele. Jean Charles Ahoua, kiungo mklainishi yule. Hataki kama anataka, hakupi kama anakupa, haendi kama anaenda. Slow slow remote, unaweza control temper kwenye eneo la juu, akaifungua defense, unamwona Kibu Dennis akascore bonge moja ya goli la kuongoza na hatimaye tukafunga goli la pili. Hao Tukaondoka kwenye, tukaingia hatua inayofuata ya robo finali tukiwa tunaongoza kundi. Hawa tunaenda nyumbani kwao. Maana yake Mwalimu Fadlu Davids akicheza mfumo kama alitumia mfumo wa 3-5-1-1 kwenye eneo la juu dhidi ya CS Constantine, au mfumo wa 3-5-2 kwenye eneo la juu katikati akawa na viungo watano wazuiaji na wakabaji dhidi ya hawa Al Masry, nakwambia first half tutaongoza goli moja na second half goli la pili, na hatimaye tutarejea Bongo tukiwa na mtaji wa magoli mawili. Kazi itakayobakia Benjamin Mkapa sisi kumaliza biashara na hatimaye kuingia nusu finali ya CAF Confederation Cup.